Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi imetaka majibu kuhusiana na milipuko ya Nord Stream. Ofisi ya mwendesha mashtaka nchini Urusi imesema imeyaandikia mataifa ya Magharibi ikiyataka yaheshimu majukumu ya kimataifa kwa ajili ya kupatikana haki wakati wanapochunguza milipuko ya mabomba ya gesi ya Nord Stream. Ofisi ya mwendesha mashtaka nchini Urusi imesema imeandikia mataifa ya Magharibi ikiyataka yaheshimu majukumu ya kimataifa kwa ajili ya kupatikana haki wakati wanapochunguza milipuko iliyotokea katika mabomba ya gesi ya Nord Stream na vitendo vya kigaidi nchini Urusi. Mwendesha mashtaka mkuu huyo amesema wamezituma barua hizo kwa Cyprus, Ufaransa, Ujerumani na Marekani baada ya wabunge wa Urusi kuitisha taarifa kuhusu uchunguzi huo. Urusi imeonyesha kuvunjwa moyo na uchunguzi unaoendeshwa na baadhi ya mataifa ya kigeni yenye nguvu kuhusiana na milipuko hiyo iliyotokea Septemba 2022 katika mabomba hayo ya kusafirisha gesi ya Urusi kuelekea Ulaya Magharibi. Denmark iliacha kufanya uchunguzi Februari baada ya Sweden kuhitimisha uchunguzi wake na kuwasilisha ushahidi kwa wachunguzi wa Ujerumani. Vile vile, kongamano la uhalifu wa kivita la kundi la mataifa 44 ya Magharibi lililofanyika mjini The Hague nchini Uholanzi limesema kuwa lazima Urusi ilipie uharibifu iliyosababisha nchini Ukraine. Katika tamko lililotolewa mwishoni mwa kongamano hilo la uhalifu wa kivita, mataifa hayo yalisema kuwa Urusi inapaswa kufunguliwa mashtaka kwa vita vyake vya uchokozi na kuwajibikia matendo yake. Kongamano hilo lilijumuisha mawaziri na wawakilishi wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya pamoja na mahakama za kimataifa walioalikwa na Ukraine na Uholanzi kujadili kuhusu uwezekano wa kufungua kesi ya uhalifu wa kivita unaodaiwa kufanyika nchini Ukraine. Wawakilishi wa mataifa yasiyokuwa ya Ulaya kama vile Marekani, Kanada na Australia pia walihudhuria. Washiriki wa kongamano hilo walisema kuwa wamejitolea kuhakikisha kuundwa kwa jopo maalum la kuchunguza na kushtaki uhalifu uliofanywa na Urusi nchini Ukraine. Vilevile, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema kuwa jeshi la nchi yake linasukuma vikosi vya Ukraine kuelekea upande wa magharibi mwa nchi hiyo. Shoigu amesema vikosi vya Urusi vimeteka eneo la kilomita za mraba 403 la Ukraine tangu mwanzoni mwa mwaka mpya na kudhibiti miji mitano na vijiji katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo mnamo mwezi Machi. Lakini matamshi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na duru za jeshi la nchi hiyo zimepinga baadhi ya madai ya Shoigu kwamba vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa maeneo kadhaa mashariki mwa Ukraine. Wakati wa hotuba yake kila jioni kwa njia ya video, Zelensky alitaja maeneo yanayopiganiwa na vikosi vya Ukraine ikiwa ni pamoja na Tonenke lililotajwa na Shoigu, hali inayoashiria kutokuwa na uhakika wa udhibiti wa Urusi katika mji huo. Hata hivyo, madai ya pande zote mbili hayakuweza kuthibitishwa kwa njia huru. Vile vile, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimegundua na kukandamiza ndege 16 za anga zisizokuwa na rubani katika Jamhuri ya Watu Donetsk kwenye muda wa saa 24 zilizopita, makao makuu ya ulinzi ya DPR yameripoti Jumatano. Ndege zisizo na rubani za Kiukraine ziliweza kushambuliwa juu ya Donetsk na Makeyevka, makao makuu ya ulinzi yaliripoti, yakitoa data ya tawi la FSB, shirika la usalama la shirikisho la DPR. Vile vile, shughuli ya kigaidi ya serikali ya Kiev inahitaji uhamasishaji wa huduma maalum za Urusi na hatua za ziada za usalama, msemaji wa Rais Dmitry Peskov ameviambia vyombo vya habari wakati akitoa maoni yake juu ya shambulio la drone kwenye eneo maalum la kiuchumi la Alabuga. Anasema kwa ujumla hali na shughuli inayoendelea ya serikali ya Kiev katika mwelekeo huu inahitaji bila shaka wote wanaohusika kujiimarisha, kukaa macho na kuchukua hatua za ziada za usalama ambazo zinafanywa. Msemaji wa Kremlin alionya kuwa adui anaendelea na sera yake ya kigaidi kali. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi kwingineko, jeshi la Ukraine huenda likaona mstari wake wa mbele ukiporomoka ikiwa Urusi itakusanya vikosi vyake kwa ajili ya mashambulizi katika eneo fulani. Picha ya kijeshi kwa jeshi la Ukraine ni mbaya, gazeti hilo lilisema likiwanukuu maafisa wa ngazi za juu wa jeshi la Ukraine ambao walihudumu chini ya Jenerali Valery Zaluzhny, kamanda mkuu wa Ukraine aliyebadilishwa mwezi Februari. Ukraine iko katika hatari kubwa ya mstari wake wa mbele kuporomoka popote pale majenerali wa Urusi watakapoamua kulenga mashambulizi yao. Kwa ubora wa idadi ya jeshi la Urusi na utumiaji hayo wa mabomu ya angani ambayo yamekuwa yakivunja nyadhifa za Ukraine kwa wiki kadhaa sasa, Urusi itaweza kupenya mstari wa mbele na kuuangusha katika baadhi ya sehemu, maafisa waliozungumza kwenye hali ya kutokutajwa jina walisema. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mnamo Aprili kwamba askari wa Urusi Walikuwa wameboresha msimamo wao wa busara katika maeneo kadhaa ya mstari wa mbele, haswa katika mwelekeo wa Vremevka, Donetsk Kusini na Kherson. Tutoke nje ya vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis leo ameelezea kusikitishwa kwake na vifo vya wafanyakazi 7 wa mashirika kutoa misaada waliouawa na mashambulizi ya Israeli huko Gaza. Akizungumza wakati wa hotuba yake kila wiki, Baba Mtakatifu mwenye umri wa miaka 87 amesema anaziombea familia za wafanyakazi hao na kutoa wito wa njia ya uwasilishwaji misaada kwa watu wa Gaza, kufunguliwa na kuachiwa kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.